Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Naitwa Hawa. Ilikuwa sikumbuki saa ilikuwa saa ngapi, ilikuwa ni usiku, tumemaliza kula nikawa tukawa mle ndani. Sasa mvua ikawa inanyesha ladiladi, kashangaa tu mimi narushwa nje huku wananihangaikia, kutembea siwezi, na mkono ukawa paralyzed na mwili na huku basi. Kumbe huku ndani nako mtoto tena yuko hoi, wanampepea mi sijui. Wakaninyanyua wakanipeleka ndani, kumbe yule mtoto yeye wakawa wamemkimbiza hospitali. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu akamhitaji, kwa ndo hivyo akamfariki. Ila mi saizi wakanileta na mimi tena wakanitindikia drip ya kwanza ikaisha haraka haraka, ya pili tena ndo hiyo ikawa imeisha tena, wakanichoma tena na sindano. Kwa hiyo saizi naendelea vizuri, nasubiri ruhusa.
Aliyefariki ni wa kwako au ni wa nani?
Wadada
Maeneo gani?
sehemu.
Kwa majina naitwa Renata Kazumba, ni muuguzi mkuu wa zamu katika hospitali ya rufaa Katavi. Majira ya saa 4 usiku tumepokea watoto wawili wa miaka 7, mmoja wa kike na mwingine wa kiume. Waliletwa ikisemekana wamepigwa na radi. Baada ya uchunguzi wa daktari ilibainika kuwa wameshafariki. Mmoja ametokea Kilimahewa na mwingine ametokea Semlwa, wote wakiwa wa miaka 7. Miili yao imehifadhiwa mochwari. Tumepokea majeruhi mmoja, naye pia alipigwa na radi. Yeye anaendelea vizuri na matibabu, yupo wodini. Ni hayo.
Huyo majeruhi ana umri gani?
Majeruhi ana umri wa miaka 22, ni wa kike, ana mtoto mchanga.
Jinsia gani?
Alipigwa na radi, anadai miguu ina ganzi na upande mmoja wa kulia una ganzi, ila baada ya matibabu ganzi inaanza kupotea, kwa hiyo anaendelea vizuri.